Kwa hiyo hadithi ya pili an Ibn Mas'udi, si ndio? Kutoka Abdullah bin Mas'udi annahu dakhala ala imraatihi, na yeye aliingia kwa mkewe, wa fi unukiha shay'un ma'qudu, katika shingo yake akaona kuna kitu kimefungwa. Basi Abdullah bin Mas'udi achokifanya, fajadhabahu, akakikamata akakivuta, fakataahu, kakatilia mbali, kakamata pale shingoni, kavuta, kakata. Tuko pamoja eh? Alipokushakata, thumma qala, kisha akasema, lakad asbaha alu Abdillahi, kwa hakika walipambazukiwa watu wa Abdallah aghniaa, wamepambazukiwa kwamba wao ni si wahitaji an yushriku bi, walikuwa hawahitaji kumshirikisha Allah, ma lam yunazzil bi sultana, kwa jambo ambalo Allah hajateremsha dalili yake. Yani watu wa Abdallah, anakusudia kwamba yeye ndio Abdallah mwenyewe, kwamba watu wa Abdallah wameamka asubuhi, wamepambazukiwa kwamba wao ni watu matajiri, yani si wahitaji, hawahitaji kumshirikisha Allah na kitu ambacho Allah hajateremshia dalili. Lakini la kushangaa kwamba leo mke mwenyewe tayari amefanya hilo jambo. Kwa hiyo nasema lakad asbaha, kwa hakika imekuwa alu Abdullah, ilikuwa watu wa Abdallah aghnia, walikuwa hawahitaji kabisa an yushriku billahi, kumshirikisha Allah, maana jambo ambalo lam yunazil bihi sultana, ambalo Allah hajaliteremshia dalili. Kwa maneno haya Abdallah bin Mas'ud radhiallahu anaonyesha kwamba kile kitendo ni nini? Shirki. Thumma qala, kisha akasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume rehma na amani juu yake akisema hivi, inna ruqa, hakika yale matibabu ya kishirikina. Maana ruqya tumeona kuna matibabu ya ruqya shar'i na ruqya ambayo si shar'i. Inna ruqa, akasema hakika matibabu yale ya kishirikina, watamaim, na hizo hirizi, watiwala, rimbwata, shirkun. Najua rimbwata eh? Sikia ndio mnajua mdhani mwasikia. Atiwala ni uchawi unaofanywa kwa ajili ya tahabubi, mtu kujipendekeza apendwe. Tupo eh? Kwa njia zisizofaa, kwa njia zisizofaa, kwa sababu mtu hakatazwi kujifanya apendwe kwa mwenzake, lakini kuko kujifanya apendwe mtu kwa kisheria. Hata ukenda kwenye kitabu kinaitwa Sarimul Battar, ameweka tupo kaeka uchawi, kaeka uchawi wa halali wa kujipendekeza mtu kwa mwenzake. Lakini tiwala inakuwa mara nyingi au asilimia zote inakuwa ni uchawi usiofaa kabisa. Mtu anakwenda kumpa mwenzake madude machafu, bwana ale mradi apendwe tu, mashaka makubwa haya. Wengine wachukua vitu wakavivumbika huko kwenye sehemu ya siri huko, wakavivumbika huko vitu, alafu wakaenda wakawatilia wenzi wao. Tuko pamoja? Msifanye mkasema wanawake pekee yao, na nyie na wanaume na wao wachukua yale manii wakaenda wakawalisha wake zao. Na nyie pia pekee iteni paka vile vile. Sasa vitu kama hivyo ndio tiwala na vinginevyo. Mtume anasema zote ni shirki hizo. Hapa kwa mujibu wa maudhui yetu, makano shahidi nini? Watamaim. Neno gani? Atamaim. Aliposema inna ruqa watamaim, maana anakuja kuonyesha uharamu wa nini? Wa hirizi. Ni kwenye neno tamaim, na hayo mengine sasa nayo yamekatazwa sawa sawa. Watiwala, na hizo rimbwata, shirku. Qalu, wakasema ya aba Abdillah, e baba Abdallah we, hadhihi tamaimu waruka kad arafnaha, hii tamaimu hizi hirizi hizi waruka na haya matibabu ya kishirikina haya twajua, hadi arafna twayajua. Fama tiwala, hii tiwala hatujajua nini.
Wauliza wenye wao. Qala Abdallah bin Mas'udi akasibu akajibu akasema, tiwala shay'un, ni kitu ambacho yasnauhu nisa, wanakifanya wanawake. Lengo nini? Yatahabbabna ila azwajihinna, kujipendezesha kwa waume zao. Yani mtu analazimisha mapenzi. Tuko pamoja eh? Qalu, walisema, ya aba Abdillah, ewe baba Abdallah, hadhihi tamaimu waruqa, hizi hirizi na ruka, hayo matibabu ya kishirikina, kad arafnaha, haya tumeyajua, tunajua, lakini fama tiwala, hii tiwala ni nini hatujui. Qala Abdallah bin Mas'udi akasema, shay'un yasna'uhu nisa, ni kitu wanachokifanya wanawake, yatahababna ila azwajihinna, wanakifanya hicho kujipendezesha kwa nani? Kwa waume zao. Na mashekhe, nataka tuambiane, wachache waliosalimika na haya, wachache ambao wako salama na hili, wanaume ambao wamesalimika na kufanyiwa haya wachache sana, kwa sababu saa nyingine twasababisha wenyewe kwenda kutufanyia haya, wakati mwingine ni wao tu hofu zao wenyewe. Tunafahamiana? Wenzetu wanapoingia kwenye ndoa hao, mara nyingi wengi wao wanakuwa wako kwelini. Tuko pamoja? Mtizameni uzuri.
Wako kwenye ni wa kweli.
Kwelini ni wa kweli kwamba yeye keshamchagua fulani. Wengi wao nasema si kwamba hawako matapeli, ashakubali fulani, yeye keshakubali kwamba naingia hapa mpaka kufa. Lakini sasa anapoingia sasa, anaingia kwa hilo lengo na hiyo imani, lakini anakuja na hofu yake. Anakuja na hiyo imani, lakini anakuja na nini? Na hofu kwamba je, hili lengo langu mimi litatimia? Kwamba kweli huyu bwana mkubwa atakaa na mie mpaka kufa? Hiyo hofu inatawala muda mrefu sana, anakuja nayo. Tuko pamoja eh? Sasa wewe unamzidisha hiyo hofu pale anapoingia sasa, akakuta mara leo mmegombana, kesho umempiga teke, kesho kichwa, anaona tupo eh? Anaona kumbe ile safari yangu vipi, umemzidisha kwamba yaonekana kwamba malengo yangu hapa vipi hayapo. Kwa hiyo sasa yeye anataka atimize, shekhe ndio anakwenda kupiga rimbwata ili yale mateke, vile vichwa, yale matusi yawe vipi? Sasa hivi ukiingia tu ndani, Habiba, akikohoa tu, usemaje Habiba? Mwanifahamu? Saa nyingine kile kitendo cha we kutimiza sheria tu kwamba umeona ngoja nina uwezo nikafanye mathna, ile hofu yake inafanyaje? Inaongezeka. Sema he, sasa mie huyu kenda kutafuta mwingine, yaonekana kwamba mie vipi sipendwi tena hapa. Na huyo ajaye huyo akija huyo atataka kunifanyeje? Kunipikua niondoe. Shekhe, utapigwa rimbwata. Sijui ka utajijua usijijue, ukijijua sio shauri yako. Kwa hiyo inakuwa asilimia kubwa kwa kina mama kujiamini kwenye hilo wachache sana. Ndiyo maana wanakimbilia sana shekhe, bwana we, wanawake waroga nyie. Hawayajui haya ila wale wanaofanya tiba.
Wale ambao wanafanya tiba basi watathibitisha huu usemi na usema mimi, kwa sababu wao si ndio wanaendewa. Manake mume wangu naona kidogo siku hizi naona kama simuelewi elewi, hata kama pengine amuelewa, lakini keshajenga tu yeye nini hofu fulani, pengine kutokana na yale maisha yenyewe yanayoishiwa pale. Basi saa nyingine pengine mume ana kipato fulani, na yeye pengine akitaka kile kipato cha yule, na akidai ile chipsi hapewi. Ile ambiwe mume wangu leo nataka chipsi, na uwezo upo, hapati. Basi huwa atatafuta chipsi na apate na nyumba pia ajengewe. Pigwa rimbata tu rimbata, basi tu ataki kuja kwambia sikiliza, niandikie ile kule au mimi naondoka zangu. Shehe utamwambia nakuandikia, tupo Hata ukiambiwa na yule mama yako mule kamuhamishe nikakaemie, shehe utamuhamisha. Kwa hiyo watabibu haya wanayathibiti, lazima watathibitisha, kwa sababu watakuwa wanafatwa sana, na wengi wanaokuja na kesi hizo kwa watabibu wanaokwenda basi ni wanawake, na wanaume wamo nao wanaokwenda kuyafanya hayo kwa wake zao na hata wanawake wengine, lakini asilimia kubwa kwenye hilo ni kina mama. Wengi wanaokwenda kwa watabibu basi hawendi kwa sababu ya maradhi. Wachache wanaokwenda kwa sababu ya nini? Maradhi. Wengi wanaokwenda maradhi yao ni hayo ya mapenzi. Basi ukishapigwa hilo wewe, ukiambiwa mguu sawa, utaweka ta ta ta. Utaambiwa tu push up chini, ta, utapiga push up ngapi mke wangu? 10, piga ta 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 tu. Utazipiga tu. Ushachoka, kama unachoka ongeza. Atiwala hiyo. Tunakwenda Hadithi hii rawahu al-Hakim, imepokewa na Imam Hakim wa Ibn Hibbani na Ibn Hibbani, wa sahahahu, na wameisahihisha wote wawili. Kwa hadithi imeonyesha katazo la nini? La hirizi. Ya tatu, wa an Imran bin Husaini, kutoka kwa Imran bin Husaini, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, absara, Mtume mwenyewe sasa aliona ala uddi rajuli, kwenye uddi kijimbi. Hii sehemu hii inaitwa uddi Sawa, hapa kwenye kijimbi, yani baada tunasema hii mirfaki hapa juu, kama unakwenda kwenye bega hapa hapa katikati hapa, hii inaitwa uddi. Kwa hiyo Mtume aliona kwenye uddi ya rajuli, ya kijana mmoja kwenye kijimbi chake hicho, kaona nini? Hilqata, kaona uzi umefungwa. Arahu, ambao Mtume kauona. Kala, Mtume akasema, ndio Asema arahu, asema ninachokiona mimi. Kala, alisema msimu ule kwamba min sifri, uo uzi kama kitu unasema hilkata, wala sio uzi jamani. Hilkata tufasiri ni bangili, tuseme bangili, sawa Fi rijli, fi uddi rajulin, katika kijimbi cha mwanamme kijana, hilkatan, asema alikuwa amevaa kama bangili hivi. Arahu, anasema msimuliaji, ninachokiona mimi, kala min sifri, kwamba bangili ilikuwa ya sifri, ya shaba. Kuna chini hapo nambari 2 sifri Sifri nuhasi yani. Tuko pamoja? Kavaa hapa bangili la nini? La shaba. Fakala, Mtume akamwambia yule jamaa, waihaka ma hadhihi, ole wako we, nini hichi? Kala, akasema minalwahina, hii nimevaa kutokana na udhaifu mie nilionao, yani nina maradhi. Si tunaambiwa kuna mambo sijui magonjwa gani ya Rabbi, ndio ukivaa nini ile shaba ndio inakuwa para, nini stroke au ndio inakimbia Sasa Mtume anamwambia jamaa, ole wako, nini hichi? Jamaa anasema nimevaa minalwahina, kutokana na ugonjwa maradhi, hii nimevaa kama ni tiba hii. Sawa.
Qala, Mtume akasema, amma innaha la tazidu illa wahna, akaambia ama hilo dudo lovaa, la tazidu, halizidishi illa wahna, ila maradhi. Inbatha anka, litupilie mbali na wewe, lituvue huko. Fa innaka, kwa sababu wewe, Mtume anamwambia, lau mitta, kama ungekufa, wahiya alaika, na hilo liko mkononi mwako, ma aflahta abadan, usingefaulu ni kiyama milele, usingefaulu. Na tunayo hayo madude, Kuna watu wanavaa, wanayo, wanakufa nayo. Mbia kama ungekufa na hilo huwezi kufaulu hata siku moja. Rawahu Ahmad. Hizi zote ni hadithi ambazo zinaonyesha uharamu wa nini? Watamaima. Hirizi zote ni hirizi zina kinga, kwa sababu wewe umelivaa lile kwa siku ya kukinga hiyo stroke ikimbie au vipi isije. Walwahina, nini wahina? Wahina ni irkun, ni maradhi fulani au mshipa wanasema, yaakhudhu fil mankabi, ambao unaanzia kwenye mabega, wa fil yadi kulliha, unakwenda mpaka kwenye mkono wote. Tupo ndio hiyo paralyze kwa ufupi. Wakila, kuna kila nyingine inasemekana maradhu, ni maradhi ambayo yaakhudhu fil addi, ambayo yanaanzia kwenye hiyo addi kijimbi. Wakad allaka rajulu, na alivaa huyu kijana ala khalqata, hiyo bangili min nuhasi ya shaba. Kwa nini kavaa? Dhanna minhu, akidhania kutokana na yeye, dhana yake annaha, kwamba bangili hilo tuusimuhu min alalami, litamkinga na maumivu. Lakini fanahahu rasulu alaiha anha, Mtume akaja kumkataza na hilo. Waaddaha, na Mtume alilihesabu minatamaimi, kwamba ni miongoni mwa hirizi. Kwa hiyo matibabu hayo hayakubaliki. Nne, rawa Abu Daudi, amepokea Abu Daudi an Isa ibn Hamza, kutoka kwa Isa bin Hamza qala, amesema dakhaltu ala Abdullah bin Hakimi, niliingia kwa huyu Abdullah bin Hakimi, wabihi humra, na akati huo alikuwa ana homa. Bihi humra, alikuwa ana homa ya joto kali sana. Fakultu, nikamwambia ala tualliku tamima, kwa nini usivae hirizi? Kwa sababu ziko hirizi za kupunguza homa. Kwa pamoja, kwa nini usivae hirizi? Fakala, akasema naudhu billah, sema antuhifadhi Allah min dhalika, na hilo. Qala Rasulullah, amesema Mtume rehma na amani juu yake, man allaka shay'an, atakayevaa chochote, wakala ilaihi, Allah atamuwakilisha kwenye hicho. Umevaa kitu kwamba hichi ndiyo kinga yangu, si ndio? Basi kama Allah alikuwa akikukinga, hatokukinga tena, anakuachia hicho ndio kikukinge sasa. Wakala ilaihi. Tunaelewana? Kuonyesha kwamba jambo hilo halikubaliki. Alipoambiwa kwa nini usivae hirizi, asema Allah atulinde, atuhifadhi. Mtume kasema yoyote atakayevaa hirizi basi wakala ilaihi, Allah atamuwakilisha kwenye hiyo hirizi yake. Tuko pamoja eh? Hadithi hizi tulizozisoma hapa zote ndiyo dalili ya uharamu wa nini? Wa hirizi. Narudia tena, hukumu ala shay'i far'u min tasawwurihi, kanuni hiyo. Hukumu ya jambo inakuwa ni tawi liliyozaliwa na tasawuri ya yule mtoa hukumu. Kwa hiyo kwa hadithi hizi kama nilivyosema kwamba hirizi wengine wamechukulia ni kitu kimoja tu, chochote kinachokuwa madhali we kwa ajili ya kinga ni hirizi. Kwa hiyo hadithi zimekuja kufanyaje? Kukataza. Wengine wakasema hizi tamaimu ziko za aina tofauti. Kwa hiyo hizi hadithi zilizokuja kukataza hawajazikataa, zinakataza kweli, lakini wakaona kwamba katazo hili ni kwa aina fulani ya hirizi, si zile nyingine. Nafahamika uzuri.
Twende sasa, kama umefahamu sasa twende sasa. Anasema hal yajuzu ta'liqul ad'iyati alwarida, je, inajuzu taaliku kujifunga adiya dua alwarida zilizopokelewa fil kitabi wa sunna, katika Quran na Sunna. Unaweza kujifunga hizo dua ukaandika dua, si ndio hirizi pia nayo hiyo tunaita swali, kuonyesha kwamba hirizi zilizotajwa huku ndio zile za kijahilia, eh? Wakijifunga mifupa na mengineo na nini na nini na nini na nini. Swali sasa shekhe auliza, hali ya juzu, je, inafaa taalikul adiyati alwarida, kujifunga dua, yani ukaandika dua ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume kwamba dua, kwa mfano kama tulivyosoma huko nyuma, eh? Adiyatil warida, dua zilizopokelewa fil kitabi wa sunna, kutokana na Qur'ani na Sunna, hiyo inafaa kufaa? Swali hilo shekhe kaliweka sawa. Jawabu lake analijibu mwenyewe, asema rawa Amru bin Shuaibi au Shuaibi, amepokea bwana Amru bin Shuaibi an abihi, kutoka kwa baba yake, an jaddihi, na yeye kapata kwa babu yake, an Abdillahi bin Amru bin al-As, kutoka kwa sahaba Abdullahi bin Amru bin al-As. Tuko pamoja? Na huyu sahaba Amru bin al-As ni katika masahaba ambao walikuwa ni wanawavuoni wa sheria hasa. Amepokea nini? Kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema hivi, idha faza ahadukum, atakaposhituka shituka mmoja wenu, fi naumi, usingizini mwake, pengine kwa mazonge anayoyaona, Mtume akasema faliyakul, na aseme hivi dua hii, a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Tuko pamoja? Akasema fa innaha lan tadhuruhu. Anasema idha faza ahadukum, atakapofadhaika, atakapopata vitisho mmoja wenu, fi naumi, usingizini, faliyakul, na aseme hivi, a'udhu bikalimati llah, najikinga kwa maneno ya Allah tama, yaliyotimia. Najikinga na nini? Min ghadhabihi, kutokana na ghadhab zake, wa iqabihi, na adhabu zake, wa sharri ibadihi, na sharri za waja wake, wa min hamazati shayatin, na kutokana na mawasiwasi wa shetani, wa an yahdhurun, na kutokunihudhuria mimi. Mpaka hapo dua imeisha, eh? Mtume akasema fa innaha, kwani ukisoma dua hiyo, lan tadhuruhu, huyo shetani hatomdhuru. Sawa. Sasa anasema bwana Amr bin al-As, Mtume alipofundisha hii dua, wakana Abdullah bin Amr, akawa huyo Abdullah mwenyewe bin Amr bin al-As akawa yuallimuhunna, akiwafundisha dua hiyo au maneno hayo, man aqila min banihi, wale wenye akili wenye kufahamu katika watoto wake, alikuwa anawafundisha dua wafahamu ili wasome wenyewe wakilala. Tunaelewana? Lakini wala wa man lam yaqal, wale watoto wadogo wasiofahamu kwamba hata ukiwafundisha kusoma hawajui, ilikuwa anafanyaje? Katabaha fi sak, alikuwa anawaandikia kwenye kitu, kama ni karatasi, kama ni kwenye ngozi, tupo kwa mujibu wa vile walivyokuwa na vioo vya kuandikia. Tunaelewana? Anawaandikia, thumma allakaha fi unuqi, kisha anawafunga shingoni. Nani huyo? Abdullah bin Amr bin al-As ni sahaba huyo. Watoto wake ambao wanajua kusoma akiwafundisha wanatamka, wanalala. Wale wasioweza kusoma alikuwa anawaandikia kwenye nini, saki, kwenye aidha karatasi au kwenye kitu chochote kama ni ngozi, alafu anawafunga wapi? Hii ni dalili kuonyesha kwamba hirizi zilizokatazwa si hizi. Hii ni hirizi twaita sie vile vile, si ndio eh? Lakini sahaba huyu akifanya hivyo, tunaelewana. Hadithi hii rawahu Abu Daudi wa Nasai wa Tirmidhi, imepokewa na Abu Daudi na Nasai na Imam Tirmidhi.
Wakala hasanun gharibun, na akasema hadithi ni hasan lakini gharib, ni hasan lakini gharib. Hatujui, na kila siku kupiga kelele jamani, tusitosheke na kusoma vitabu hivi tu, tusomeni fani. Usije ukachukulia kasema hadithi hasani nzuri, gharibu ngeni, ndio tunafasiri sisi eh? Sio gharibu kwa maana ya hadithi ngeni, la. Hasan ni daraja ya hadithi ambayo ukitoka sahihu inakuja hadithi hasan. Tupo ambayo sahihi ni hadithi ambayo ina masharti hayo matano: mattasala sanaduhu, ambayo sanadi imeungana, binaklin adili, ambao imesimliwa na waadilifu wote, dhabiti, wenye hifadhi nzuri wote, kutoka mwanzo mpaka mwisho, min ghairi shudhudhi, kusiwe na shudhudhi, yani kupingana, mukhalifatu thika liman huwa awthaqa minhu, kupingana na yule ambaye yeye kamzidi zaidi kwa uaminifu, na kusiwe na illa. Sawa? Hiyo inaitwa hadithi gani? Sahihi. Chini yake inakuwa ni hasan. Hasan mattasala sanaduhu ni ile ambayo imeungana sanadi binaklin adili, ambayo wasimu wote ni waadilifu, lakini hafadhatuhu. Hapa kwenye hifadhi kidogo kidogo, hifadhi si nzuri, si mbaya, imepungua kidogo, ndio hadithi inakuwa nini? Min ghairi shudhudhi wala illa, hasan. Na kisheria hadithi hasan ni hadithi ambazo makbulun, zafaa kutolewa hoja. Kwa nasema hadithi ni hasan, manake yafaa kwa hoja, lakini gharib. Gharibu ni hadithi gani? Hadithi katika kiulumu hadithi zinagawika aina tatu. Ahad, ukitoa mutawatir, ahadi zinagawika aina ngapi? Tatu. Kuna mashhur, kuna aziz na kuna gharib. Tuko pamoja? Mashuhuri kwa mujibu wa jamhuri ulama ni ile ambayo imekuja kwa njia tatu, au tunasema imepokelewa na watu watatu. Twaelewana? Ndio mashuhuri kwa jamhuri. Kihanafia wao wanachunguzia mashuhuri, wana definition yao nyingine. Ukitoka hapo kuna aziz. Aziz ni hadithi ambayo imekuja kwa njia mbili, au tunasema imepokewa na watu wawili. Twaelewana eh? Kwa hiyo ina maana mashuhuri inakuwa ina nguvu zaidi kuliko nini? Gharib. Ikiwa sahihi, lakini hivyo maana kule kuwa mashuhuri kuwa nini sasa kwamba ndio ishakuwa mashuhuri ndio sahihi, la. Yawezekana ikawa mashuhuri na ikawa dhaifu au ikawa maudhu kabisa. Hasa ukitoka hapo ndiyo mwisho kuna hiyo gharib. Gharib ni hadithi ambayo imekuja kwa njia moja, yani imepokewa na sahaba huyo au imepokewa na mtu huyo mmoja, si lazima sahaba, popote pale ambapo kuna tafarrud. Kwa mfano kama ile hadithi innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in, ni gharibu ile hadithi, kaipokea Sayyidina Umar peke yake ile hadithi radhiallahu anhu. Tupo eh? Kwa hiyo usije ukaona gharibu ngeni, maanake ndio haikubaliki ya ajabu. La, gharib ni katika hadithi ambazo ikiwa ni sahihi imeingia kwenye hasan, maanake ni hoja yafaa. Kwa hiyo anasema hadithi hasan gharib, maanake imekuja kwa njia moja. Tuko pamoja? Wal hakim, na hakimu wakala naye kasema hivi sahihul isnadi, hakimu yeye kasema sahihi sanadi yake. Ndio ile nimesema kwamba yeye naye kasema sahihi, lakini katia nini takyidi kwamba sahihi nini sanadi, yeye kwenye matni na maana hajatuhakikishia. Wa ila hadha, na kwenye msimamo huu au kwenye hadithi hii tunaelewana. Dhahabat Aisha, mama Aisha na yeye msimamo wake kenda hivyo kwamba kumfunga au kuvaa mtu hirizi ambayo imeandikwa adhiya au pengine ni aya tupo katika kitabu cha Allah, wao wanaona hakuna nini tatizo. Kimwacha yule sahaba Amr bin al-As na mama Aisha, tuko pamoja eh? Hao wanaona si tatizo. Kwa nini sasa wao zile hadithi hawajaziona? Zile wanazijua, lakini wanazichukulia kwamba kwa hirizi zile ambazo hazikuandikwa dua za dua wala hazikuandikwa nini aya katika kitabu cha Allah. Nafahamika eh? Katazo lile wamezipeleka hadithi zile kwamba katazo kwa hizo. Tuko pamoja? Mama Aisha akaenda hivyo. Wa Malik, na Imam Malik kwa upande wa maimamu, na yeye huo msimamo ni wa kwake kwamba anaona yeye hirizi ambayo itakuwa imeandikwa adhiya au imeandikwa aya, hiyo haina shida, sio ile la atamma Allahu aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja eh? Wa Shafi'ia, na watu wa Kishafi vile vile ndio wa aktharu Shafi'ia, na wengi katika watu wa Kishafi, maanake kuna wengine wamepinga, wamekataa, lakini wengi katika watu wa Kishafi nao wamekuja msimamo huo, kwa maana hirizi kama hiyo wao wanaona hakuna nini, hakuna katazo na hakuna uharamu. Wa riwayatu an Ahmadi, na pia hiyo ni riwaya moja katika Imamu Ahmad. Nilisema siku nyingi hapa, Imamu Ahmad katika mambo ya kisheria mara nyingi hana kauli moja. Huyu jamaa mjanja kidogo, tupo eh? Mara nyingi ana kauli zaidi ya moja Imamu Ahmad. Kwa hiyo kwenye hili upande huu yupo na upande huu yupo. Kwa hiyo katika riwaya zake mbili, riwaya moja na yeye akubaliana na hili, kwa maana riwaya nyingine anakataa. Sawa jamani. Wa dhahaba Ibn Abbasi, lakini amekwenda Ibn Abbasi yeye, tupo eh? Msimamo mwingine huo eh? Wa Ibn Mas'udi, na Abdallah bin Mas'udi, wa Hudhaifata na sahaba Hudhaifa, wal Ahnafi, na watu wa Kihanafi, wa baadhi Shafi'ia, na baadhi ya wale wa Kishafi wale waliotoka huku eh? Hawa wamekwenda wa riwayata an Ahmadi, na nyingine ya Ahmadi, maana ana mbili, tupo. Hawa wao na riwaya hizi nyingine wamekwenda kusema ila annahu, ya kwamba la yajuzu ta'liqu shay'in, kwa nakira, haifai kuvaa chochote min dhalika, katika hayo, si adhiya si nini. Kwa nini? Lima takaddama, ushahidi wao ni kile kilichotangulia, minan nahi, kutokana na katazo. Haya makatazo alamu, wao wanasema makatazo ni amu, hayakuja kubagua hirizi gani na zipi. Ndio hoja yao. Annahyu alamu, hoja yao ni kwamba katazo limekuja ni umum fil ahadithi sabiqa, kwenye hadithi hizi zilizotangulia. Hoja ni hadithi hizi hizi, tupo eh? Kwa hiyo kishindo kiko hapa kwamba wanaosema lolote haifai hirizi, hoja zao ni hizi. Wanaosema hirizi ambazo zitakuwa zimeandikwa dua aya zinafaa, si kwamba hizi hawazikatai, wanazikataa, hawazikatai, ila hizi wanazipeleka kwenye hirizi zile ambazo kinyume na nini, ambazo hazijaandikwa dua, hazijaandikwa nini. Jamani, tuko pamoja? Usahihi Allahu a'lam.